Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo Mwamdudetv tutakuwepo katika Masjid al-Iman Tewe kukuletea hutuba na swala ya Ijumaa mwanzo hadi mwisho. Utakuwa nami ndugu yako mtangazaji wako Muharram Vakulo.
الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فيا أيها الناس. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaendelea kutupa afya na uzima na kuhudhuria maeneo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taufiki kubwa ambayo kila mmoja hapana budi amshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Ukiamka asubuhi ukijikuta umzima wa afya, basi Mshukuru Mungu kwamba bado anakutakia kila la kheri ili uendelee kujikurubisha mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunazidi kumwomba atuwafikishe tuendelee na ibada zetu mpaka mwisho wa umri wetu. Katika juma iliyopita tulitoa aya ambayo aya moja ikitajwa hatuwezi kuitazama kwa nafasi moja, bali wanasema wenye kusema kwamba aya moja ikitoa maelekezo kwamba ni baharun la sahila la, ni bahari ambayo kina chake ni kikubwa. Aya ile ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Wanaitwa watu maalum. Mwenyezi Mungu anawaita watu maalum. Hakusema ya ayuhan nas, anawaita watu maalum wenye tajo maalum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Aya hii tuliitoa katika juma iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia waumini, je, nikufahamisheni biashara itakayokuokoeni nyinyi waumini na adhabu yenye kutiwa uchungu. Tuuminuna billah, biashara wenyewe, biashara ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rasuli, na kumwamini mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah. Tafsiri tuliyoitoa siku ile tukasema na kufanya mujahada na kufanya juhudi. Lugha fupi, Kiswahili kitakachofahamisha vizuri ni kufanya jitihada, kila mmoja kufanya jitihada katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum wa anfusikum, juhudi yenyewe itegemee mali zenu na nafsi zenu. Tulipofika hapa katika juma iliyopita, tukautazama huu mwezi tukasema si vyema tusitaje habari za hija, kwa sababu sisi eti tu si mahujaji. Tukaona hapana, tutaje angalau kwa kutaja kirama. Na leo tunataja kitu ambacho kipo ndani ya Al-Kaaba au kipo katika Al-Kaaba. Kuna kitu kinaitwa Hajarul Aswad, jiwe jeusi liko katika Al-Kaaba. Haji yoyote atakaye kwenda hija, ibada yake ipate kutimia, afike mahali penye Hajarul Aswad, alipe heshima yake. Wataalamu wa mambo haya wamelitafsiri Hajarul Aswad kwa njia nyingi.
Moja katika njia wakasema ni kwa heshima ya Mama Hajar. Wakaendelea kidogo wakasema ni heshima ya watu weusi. Waliendelea kidogo kafika mahali hapo kwamba Hajarul Aswad lisitazamwe tu kama Hajarul Aswad, ni kwa heshima ya mama yetu Hajar, mama yake Ismail, mke wa Nabii Ibrahim. Likaletwa lile Hajarul Aswad ya watu wote, kwa sababu wenzetu waliojalia kwa waliopewa rangi nyeupe walipata heshima, wamekuja manabii kwao wakati baada ya wakati, kwa zama baada ya zama. Lakini Waswahili au watu weusi wanafika mahali wanasema, sisi yaonyesha labda tu watu wabaya sana sisi watu weusi, hata hakutokea mtume ambaye ni mweusi. Tunawakumbusha kwamba mtume mweusi yupo, ni Nabii Ismail anayetoka kwa Mama Hajar, Mama Hajar anayetokea Misri. Kama hiyo haitatosha, pia Hajarul Aswad Mwenyezi Mungu amelichagua jiwe hili kwa ajili ya wale watu ambao wana rangi nyingine weusi kama sisi, ili tusifike mahali tukasema hatukupewa kitu. Moja ya kitu ni hicho tulichopewa, Hajarul Aswad, ili mahujaji wa pande zote wakija wafike katika Hajarul Aswad. Anayefika katika Hajarul Aswad akiomba dua, dua yake ni makbuli. Akiomba haja zake, haja zake Mwenyezi Mungu atazikubali. Wengine wakasema Hajarul Aswad ni katika mawe ya peponi. Wanawachuoni wengine wanafika hapo kwamba ni jiwe katika mawe ya peponi, Mwenyezi Mungu kalileta jiwe lile lije likae katika Al-Kaaba, na yasemekana lilishuka polepole, lilikuwa laonekana kwa mbali mpaka limefika pale lilipofika leo, likaweza kudhibitiwa na nyukuta za Al-Kaaba. Wenzetu wanaokwenda hija, hija haikuwa lele mama kwenda kuhiji zama zilizopita, ilikuwa ni vita vikubwa. Wanaweza kutoka eneo watu 100 kwenda kuhiji, lakini wakarudi watu 50 au wakarudi watu 15, kwa sababu hija ya wakati ule ilikuwa dhiki kubwa, njia zilikuwa haziko salama, wengine wanakufa kwa maradhi, wengine wanakufa kwa njaa, wengine wanakamatwa na wanyama, njia hazikuwa na amani, wengine wanauawa bure bure, mahujaji. Kwa hivyo zama zilizopita kuhiji hakukuwa ni kitu cha rahisi, ni kitu kigumu sana. Hicho kana kwamba hakitoshi, hata sisi tulioko huku Watu kwenda misikitini kuswali ilikuwa tabu, ilikuwa tabu kubwa sana, wakati imani haijajengeka kwa watu. Sasa watu hawa ambao tayari wameshapata imani, na kama tunavyosema kwamba imani ilijengeka zaidi na udugu ulijengeka zaidi pale Madina, wakati Mtume alipohamia pale, ulijengeka udugu pale. Vita vilivyokuwa vikipiganwa kati ya Ausi na Khazraj, lakini kwa kufika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faallafa qulubuhum, wakaweza kupatana, wakaweza kuishi kama ndugu. Hii ni kazi aliyoifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wepesi tunaoupata ni kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia katika juma iliyopita tulihimizana kumsalimia Mtume. Tukasema moja ya kumsalimu Mtume tunamsalimia katika swala, na si mahali hapo tu kwenye tahiyatu, mahali popote ulipo unaweza ukamsalimia Mtume, na swala yako Mtume anaisikia na atakujibu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ameishatuita kule, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Sisi tukiwa ni watu maalumu tuliojawa na imani, kwa nini hatuamini kwamba Mtume anasikia? Kwa nini Mtume tumuone ni mtu duni? Mtume siye mtu duni. Mtume anasikia, na katika miongoni mwa hadithi zake kwamba ukimtolea salamu na yeye anakurudishia salamu. Hili tuliligusa vile vile katika juma iliyopita. Kwa hivyo tunazidi kukumbushana kama kuyaweka vizuri maneno yale, kwamba sisi kama Mtume alivyosema tufanye juhudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tushike upanga? Hapana, tuipige jihadi nafsi yetu, kama tunavyokumbushana kwamba hatuna adui mbaya katika dunia ila adui yetu nafsi zetu. Nafsi ni kitu kigumu sana. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba hapa anayenishawishi ni sheitani, kumbe anayekushawishi ni nafsi. Usifanye hivi, usikubali hili, usikubali hili. Nafsi ndio inakufanyia hivyo. Kwa hivyo kwamba tupigane jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zetu kama wenzetu walivyotoa mali zao, na kwa nafsi zetu kama ndugu zetu mahujaji walivyojitolea nafsi zao, kwamba hata wakifika huko, hata wakifa wamekubali. Na sisi inatakiwa tukubali hivyo hivyo. Mahali popote tulipo, lazima tukumbuke kwamba hapo tulipo tuna wajibu mkubwa wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sio jambo hili la kumwabudu Mwenyezi Mungu jambo la khiari, kwamba unaweza ukamwabudu Mwenyezi Mungu na wakati mwingine ukaacha. Hapana. Medamu umefika wewe ni baligh, unatakiwa upigane jihadi. Mahali panapofaa mali, toa mali. Mahali panapojali nafsi, panapohitaji nafsi, toa nafsi. Jitolee hapo katika nafsi yako, katika kujitetea wewe mwenyewe, sio kuwatetea watu. Kabla hujawatetea watu, jitetee mwenyewe kwanza. Je, mwenyewe umeshatengemaa? Watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kufanya hivi Au kufanya hivyo, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali na kwa nafsi. Hili ni jambo bora sana ikiwa nyinyi mnajua, na la kukumbushana katika jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali, kwamba kama Mwenyezi Mungu amekujalia umepata mali, Mungu kakujalia umepata mali, ukumbuke hiyo mali uliyopata, aliyekupa ni Mwenyezi Mungu, aliyekufanyia wepesi ni Mwenyezi Mungu. Sasa unatakiwa utambue haki yako katika mali hiyo ni ipi, uitekeleze katika mali hiyo uliyopata. Pia ujue mali hiyo ina wahitaji ni wakina nani. Lazima pia uwatambue wahitaji na kuwapa hicho ambacho chatoka kwako, si kwa sababu kwamba wewe una uwezo, hiyo ni stahiki yao, kwamba wewe hicho katika mali yako unachokitoa unawapa hawa wahitaji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao wanakutegemea wewe. Hicho ulicho nacho uwape. Kwa hivyo hizi njia zote ni katika kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mali na kwa nafsi. Kwa haya mafupi, nikiutazama muda unatutupa mkono. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba hii ni haki na atuwezeshe kuifuata, na Mwenyezi Mungu atuonyeshe batil kwamba hii ni batil na atuwezeshe kuiepuka. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-fa'il mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahidul ahad wa ashhadu anna sayyidana Muhammadin sayyidis sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'du faqad faza almuttaqun. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn zaki wa Ali al-Wafi radhi. وارض اللهم عن السبطين الجليلين شهيدين إمام محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعلي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا وقض هوائجنا وهوائج جميع السائلين من المسلمين وختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله الأكبر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya swala ya Ijumaa iliyoswaliwa katika Masjid al-Iman, kumeongelewa mengi katika hutuba. Hapa tunao ndugu zetu mashekhe hapa. Nataka tupate mawili matatu kuhusiana na hutuba, wamefaidika kitu gani katika hutuba ya leo na wameondoka na kitu gani? Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yangu, kwanza jitambulishe majina alafu tuweze kuendelea inshallah.
Kwa jina naitwa Nurdin Ramadhani.
Nurdin Ramadhani. Naam, Sheikh Nurdin, nadhani tumetoka katika hutuba na swala la Ijumaa. Hivi katika hutuba ya leo umefaidika na kitu gani inshallah?
Nimefaidika watu wajengeke kwa imani na kujenga mfumo wa maswahaba tuwe nao ambao wamepita maswahaba wengi katika mitihani mikubwa, kwa imani yetu hii tuwe nayo inshallah.
Leo hasa umeondoka na kipi katika hutuba ya leo, hasa kile kikubwa ambacho shekhe amekiongea umeondoka nacho, yani faida ni kipi?
Nilichoondoka nacho kwamba ni kushikamana na mfumo wa maswahaba ambao walikuwa nayo. Kwa hiyo na sisi tufuate mwenendo ule ule wa maswahaba ili tupate kujengeka katika imani.
Na je, unawaambiaje Waislamu wenzako ambao leo hawakufika katika ibada hii ya swala la Ijumaa?
Ni vizuri Waislamu wenzangu ambao hawajafika katika Ijumaa hii, kama Mwenyezi Mungu hajawajalia, basi ni vizuri wasogee katika Ijumaa inayofuata ili wapate kupata darasa la imani zaidi, wapate kuonyeka na dunia ya sasa hivi.
Naam, huyo alikuwa ni Shekhe Nuru. Kwa hiyo hapa tunaye tuna wazee hapa, tuna mashekhe wengine hapa tunaye mzee wetu, atajitambulisha jina lake na pia atatupa neno moja katika hotuba ya leo, kafaidika na kitu gani. Mzee, asalamu alaykum.
Alaikum salam. Mimi ni mzee Alfani Waziri Kisuse. Nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillahi kwa kuwezesha kuwa leo hapa tumekuwa na ibada hii tukufu. Kwa hiyo ni shukurani kubwa sana kwa Waislamu wote tumekutana. Mungu atusaidie katika hili.
Na katika hotuba ya leo ambayo shekhe kaiongea, nadhani ulikuwepo mwanzo mpaka mwisho. Imekufundisha nini katika, yani hotuba ya leo imekufundisha kitu gani?
Naam, hotuba hii imetufundisha tuwe na imani katika dini yetu, tuelekee kwenye ibada kila wakati na kuhimizana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni shukurani iliyokuwa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu katika imani.
Naam. Na je, unawaambiaje wazee wenzako ambao leo hawakufika katika ibada hii ya swala la Ijumaa?
Naam, wazee wenzangu nitakwenda kuwahimiza kwamba ndugu zangu tuwe na imani ya kuweza kufika msikitini kila wakati na kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Naam, tulikuwa naye mzee wetu naye kasimama ili matatu kupitia hotuba ya leo. Naam, hii hotuba imetoka katika au imetolewa katika Masjid al-Iman ambao upo katika kijiji cha Tewe, kata ya Bwiti. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani umeyapata mengi ndugu mtazamaji, yaliongelewa katika hotuba ya swala Ijumaa iliyoswaliwa katika Masjid al-Imani hapa Tewe. Kuwa nami katika kipindi kijacho, ndugu yako Muharram Vakulo. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.